Katika ukaguzi wa hesabu niliofanya kwa taasisi za serikali kuu, mamlaka ya serikali za mitaa, mashirika ya umma, miradi ya maendeleo na vyama vya siasa kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2019, nimetoa jumla ya hati 1082 za ukaguzi. Kati ya hati hizo, hati zinazoridhisha ni 1017, sawa na asilimia 94. Hati zenye shaka ni 46, sawa na asilimia 4.25. Hati zisizoridhisha ni 7, sawa na asilimia 0.64, na hati mbaya ni 12, sawa na asilimia 1.11. Kuna jedwali linaonyesha hati hizo ambazo nimezitoa. Taasisi ambazo zimepata hati isiyoridhisha, taasisi za serikali ni Ubalozi wa Tanzania Addis Ababa, kampuni ya Stamigold, Tume ya Taifa ya Mpango wa Utumiaji Bora wa Ardhi na mradi wa programu ya maendeleo ya sekta ya maji katika halmashauri ya wilaya ya Handeni. Mheshimiwa Rais, kuna vyama nimekagua pia vyama vya siasa ambavyo vyama vinne vilipata hati isiyoridhisha na vyama 11 vilipata hati mbaya. Mheshimiwa Rais, tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa miaka iliyopita. Katika ripoti ya ukaguzi wa hesabu za serikali kwa miaka iliyopita, nilitoa mapendekezo mbalimbali yaliyolenga kuimarisha usimamizi wa rasilimali za umma pamoja na kuboresha ukusanyaji wa mapato. Katika ukaguzi wangu wa mwaka huu, nilifanya tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa miaka iliyopita. Kati ya mapendekezo 266 niliyoyatoa miaka iliyopita, mapendekezo 82 sawa na asilimia 81 tu yametekelezwa kikamilifu. Mapendekezo 95 sawa na asilimia 36 utekelezaji wake unaendelea.